Ila lazima ukubali unapokuja CHADEMA sio chama lele mama, ndio chama ambacho unataka kujiunga nacho, milango iko wazi. Sisi tuseme wazi, milango sisi kwetu iko wazi, lakini utakapoingia kama alivyosema mwenyekiti, utaratibu ni ule ule.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tumeona hapa karibuni kuna msanii wa masuala ya uigizaji Wema Isaac Sepetu aliweza kuwa moja kati ya warembo ambao waliingia kwenye siasa alafu pia akajitoa. Leo hii tunajua kwamba hatuko naye hapa. Vipi kama akihitaji na yeye kurudi pia bado atapokelewa vyema?
Nimesema chama chochote cha siasa, sio lazima tu CHADEMA. Mtu yote anataka kujiunga hawezi kuzuiliwa. Hakuna chama kilichosema wewe usijiunge hichi chama. Umeelewa vizuri? Kama umeona itikadi, falsafa, sera, ilani, imani ya chama chetu inakufanya wewe kwa wakati huo kuona ndio chama pekee cha kujiunga nacho kuhakikisha tunasukuma gurudumu la haki, demokrasia, utawala wa sheria na maendeleo ya Watanzania kwa ujumla wake, ndio chama ambacho unataka kujiunga nacho, milango iko wazi. Sisi tuseme wazi, au sio tu sisi CHADEMA, hakipo chama chochote kile kinachofunga milango kwa watu wengine, ila lazima ukubali unapokuja CHADEMA sio chama lele mama, ni lazima uwe na msimamo thabiti, ukubali kuumizwa, kwa sababu yani kwa namna yote tunaposimama kupigania haki tunaumia sana, tunaumizwa sana, tuna kesi, tunafungwa, tunaonewa, wenzetu wanapigwa risasi, tunakoswa koswa, kutekwa na mambo mengine kibao. Kwa hiyo mtu yoyote asiyekuwa na dhamira ya dhati hawezi kuja kwetu, na siku yoyote mtu yoyote hayo yakamshinda, hatumlazimishi kubaki kwetu. Sisi tuliokuwa na dhamira ya dhati tutaendelea kusimamia focus ya chama, kusimamia haki mpaka uhuru wa kweli wa Mtanzania uweze kupatikana. Kwa hiyo hatubugudhiwi na mtu kuingia, hatubugudhiwi na mtu kutoka. Tunachobugudhiwa nacho siku zote ni kuona nchi yetu inapata haki, kuona nchi yetu inafikia ndoto yake ambayo kama chama tuliojiwekea.
Ningetamani kusikia na wewe pia.
Chama cha siasa, hakuna chama cha siasa kinachowakataa watu kujiunga nacho. Kuna masharti tu, sifa za mwanachama. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye sifa za kujiunga na chama cha siasa kutokana na katiba ya chama hicho inavyosema ni ruksa, huwezi ukamkatalia mtu kujiunga. Mfano CHADEMA, uwe umetimiza miaka 18, uwe Mtanzania mwenye akili timamu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo anavyokuja sasa, utamkataa kwa kutumia kifungo kipi cha katiba? Kwa ni lazima mtu akija kama sifa hizo anazo, nampokea, anajiunga na chama. Lakini ishu ya uongozi ndani ya chama una taratibu zake. Chaguzi zitafika, utapewa uongozi. Kwa hiyo awe ni nani ni nani, ni ruksa kuingia CHADEMA au kuingia kwenye chama chochote cha siasa kulingana na katiba ya chama hicho inazungumza nini.
Hemed Ali, katibu wa kanda ya Pwani, na ndugu yangu Gervas Lienda ambaye ni afisa habari wa kanda ya Pwani.
Endelea kutune in kupitia HBTV.
Usisahau kusubscribe, kulike na